We mama njoo, njoo uone nchi ilivyobadilika, Tanzania ya leo.
Habari wananchi wenzangu wa mkoa wa Kagera. Kwa majina naitwa Jaji Lucia Gamuya Kairo, mimi ni jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba. Asante sana. Kwanza kabisa niseme kwamba mahakama imekuwa na kawaida ya kufanya maadhimisho ya wiki ya sheria pamoja na siku ya sheria kila mwaka unapoanza. Na kwa mwaka huu tutakuwa pia na hayo maadhimisho ya miaka 100. Katika kufanya maadhimisho yote haya mawili, kanda ya Bukoba imejipanga kwanza siku ya uzinduzi ambayo itakuwa siku ya tarehe 23 ya mwezi Januari mwaka huu, tutakuwa tuna maandamano kutoka viwanja vya Jenerali Mayunga au viwanja vya Uhuru mpaka viwanja vya Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba. Na maandamano haya yatapokelewa na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Meja Jenerali Marco Gaguti. Na baada ya kupokea maandamano, Mheshimiwa mkuu wa mkoa atatoa hotuba yake ya ufunguzi, atazindua mabanda ambayo yatakuwa yameshawekwa hapa katika viwanja vyetu vya Mahakama Kuu, mabanda ambayo yanahusika na utoaji elimu ya sheria na taratibu pamoja na kanuni za mahakama. Baada ya ufunguzi huo, tutakuwa pia na michezo, na hii michezo itafanyika uwanja wa Kaitaba siku hiyo ya tarehe 23 ya mwezi wa kwanza mwaka huu, ambapo kutakuwa kuna mashindano ya timu za mpira wa miguu, mpira wa pete kati ya wafanyakazi wa mahakama na timu pinzani. Na tunategemea Mheshimiwa mkuu wa mkoa ndiye ambaye atakuwa mgeni wa kuja hata kutoa vikombe kwa washindi wa hiyo michezo siku hiyo. Lakini pia ukiachilia mbali michezo hiyo, kutakuwa pia na kukimbiza kuku kwa upande wa wanawake na wanaume, kutakuwa pia na michezo ya kukimbia na magunia, kutakuwa pia na uvutaji wa kamba katika siku hiyo kwa wanawake na wanaume. Lakini ukiachilia mbali, kwa sababu wiki ya sheria ni wiki nzima kuanzia tarehe 23 ya mwezi huu mpaka tarehe 1 ambayo ndio itakuwa siku ya kilele ya mwezi Februari ya mwaka huu. Hapa katikati pia kutakuwa na vitu vingi ambavyo vinatendeka katika maadhimisho hayo. Na vitu hivyo ukiachilia mbali utoaji wa elimu, tunakusudia pia kwamba tuwe na uchangiaji wa damu, lakini pia tunatarajia pia tuweze kwenda kuona wenzetu wenye mahitaji maalum, na tumejipanga kwamba tutakwenda kuwatembelea na kuwapa chochote ambacho tutakuwa tumekichangia kama wafanyakazi pamoja na taasisi ya mahakama. Tutakwenda kituo cha wazee cha Kiilima pamoja na Mgeza mchanganyiko ambayo ni kwa ajili ya watoto wenye ulemavu aina mbalimbali. Na baada ya hapo tunategemea kwamba siku ya kilele ambayo ni tarehe 1 sasa ya mwezi Februari mwaka huu, ndipo mada mbalimbali kama ambavyo imekuwa ni ada zitakuwa zitajadiliwa, na hizo mada zitakuwa zinahusiana na kauli mbiu yetu ya mwaka huu. Na kama sijasema pia, kauli mbiu yetu kwa mwaka huu ni miaka 100 Mahakama Kuu, mchango wa mahakama katika kujenga nchi inayozingatia uhuru, haki, udugu, amani na ustawi wa wananchi kwa ujumla, kuanzia mwaka 1921 ambapo Mahakama Kuu ilikuwa imeanzishwa mpaka mwaka 2021, yani muda huu. Na baada ya mada mbalimbali kujadiliwa, siku hiyo pia huwa kama huwa tunawaalika viongozi wetu wa dini mbalimbali na madhehebu mbalimbali kwa ajili ya kuja kuombea huu mhimili wa mahakama, kuombea kwa Mungu ili waweze kutenda majukumu yao haya ya utoaji haki wakiwa chini ya mwongozo wa kimungu. Hayo ndio ambayo tumejipanga nayo kwa Kwa wiki nzima au kwa muda wote wa maadhimisho wa hii wiki ya sheria pamoja na maadhimisho ya miaka 100, yani ambayo yanaanza tarehe 23 ya mwezi huu mpaka kilele chake tarehe 1 ya mwezi Februari. Na labda tu niseme pia katika swala zima la utoaji wa elimu. Utoaji wa elimu utafanyika katika sehemu mbalimbali. Kutakuwa na mabanda ya wadau wetu mbalimbali hapa katika viwanja vyetu vya Mahakama Kuu, lakini vile vile tutatoa elimu katika sehemu maeneo yenye mikusanyiko ya watu, kwa mfano stendi pamoja na sokoni. Tutatoa elimu vile vile kwa magereza ambao pia ni wadau wetu wakuu, likiwemo ile gereza la mkoa hapa Bukoba. Tutatoa elimu vile vile kwenye mashule mbalimbali ikiwemo Rugambwa Sekondari, Kahororo Sekondari, Zamzam Primary School, Rumuli Primary School na kadhalika. Lakini vile vile tumejipanga kutoa elimu ya hii ya sheria katika vyombo vya habari, na vyombo vya habari ambavyo tumevichagua au tumevifikiria ni vile ni redio ambazo zinasikika mkoani Kagera na hususan Bukoba. Kwa mfano redio Kasibante, redio Mbiu, Bukoba Community Radio na kadhalika. Na hii kazi ya uelimishaji au ya utoaji elimu kwa njia ya redio tayari imeshaanza na inaendelea katika hizo redio ambazo nimezitaja. Kwa hiyo kutokana na hizo shughuli zote ambazo nimezisema na nyingine za ziada, nawakaribisha sana wananchi wote wa mkoa wa Kagera na hususan Bukoba katika kuungana nasi kwenye hayo maadhimisho ya wiki ya sheria pamoja na siku ya sheria pamoja na hiyo miaka 100 ya Mahakama Kuu, ili mje mjionee nini ambacho mahakama imefanya pia katika muda wote huo wa miaka yake 100, lakini pia muweze kupata fursa ya kupata elimu ya sheria pamoja na taratibu mbalimbali ambazo mahakama inazifuata katika muktadha mzima wa utoaji haki. Asanteni sana.